Naam, Januari 11, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini Happy New Year kwako wewe ambaye kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii ni exclusive yangu ya kwanza, tunakutana kwa mwaka huu wa 2024. Naamini mwaka huu wa 2024 utakuwa wa heri na baraka nyingi pia kwako. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuambia, lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV kwa mara nyingine kwa 2024. Nipo na Ferris Kamugisha, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo, na kama tunavyofahamu pia chama cha ACT Wazalendo kimetangaza uchaguzi rasmi wa ngome zake zote, lakini chama mama kwa ujumla mikoa yote ya Tanzania bara. Sijajua kwa upande wa Zanzibar.
Mikoa yote, mikoa yote Zanzibar ya.
Na Zanzibar pia. Mambo vipi kwanza?
Salama Dani.
Nimefurahi kukuona nde Happy New Year.
Nawe pia, na mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa. Tunafungua mwaka. Nakumbuka jambo la pekee ni kwamba mwaka jana tulifanya exclusive kama hii wakati nimechaguliwa kuwa mwenyekiti.
Hivi ilikuwa ni mwaka jana?
Yes, mwaka jana. Na sasa tunafanya wakati ambao nahitimisha uongozi wangu nawe. Kwa hiyo na jambo la baraka, na sijui kwa nini imekuwa hivi, lakini nashukuru.
Na swali langu la mwisho nimemsikia swali langu la mwisho, nimemsikia katibu mkuu wa chama chenu cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, nimemsikia akiwakaribisha wakina Halima Mdee, moja kati ya interview zake ambazo amezifanya hivi karibuni, akiwakaribisha kwenye chama chenu Halima Mdee pamoja na wenzake. Na unafahamu pia kuna lile sekeseke ambalo limekuwa likiendelea la kina Halima Mdee na kesi yao pia ilikuwa mahakamani. Natamani kujua nyinyi kama wanachama, kama ngome ya vijana, mnalizungumziaje pia hili, na nyinyi mko tayari wakina Halima Mdee waje?
Sio kina Halima Mdee tu, wengine wote sisi tunawakaribisha ndani ya chama chetu. Wale ambao wanahisi wana majeruhi ama wameumizwa kwa kudai haki ndani ya vyama vyao, basi ndani ya ACT Wazalendo ni sehemu ambapo wanaenda kupata tiba ya kupoza vidonda vyao. Kwa hiyo chama,
Wakina Halima Mdee wana majeruhi hao,
nimesema na wengine wote, na nikasema na wale ambao wamejeruhiwa ndani ya vyama vyao kwa kudai haki na vyama vyao vikawajeruhi, ndani ya ACT Wazalendo tunawakaribisha kwa sababu tuna tiba ya haki. Kwa hiyo wakina Halima ni viongozi mfano bora kwa taifa, ni wabunge ambao wamejipambanua, sio wa majimbo tu, muda mwingine bungeni wanasimama kitaifa zaidi. Kwa hiyo wabunge wenye mitazamo hiyo ni wachache ndani ya nchi yetu. Ukimpata mtu kama Halima akiwa sehemu ya chama ataongeza kitu kwa nafasi yake kama Halima.
chama kitakuwa na nguvu zaidi.
Kwa hiyo tunamkaribisha na wote sisi tuna milango iko wazi na tunawakaribisha sana katika nyumba hii ya demokrasi tukufu kabisa ya Purple na White.
Mr. Bulaya, Mr. Matiko. Okay. Mimi ni kushukuru sana Ferris.
Nakushukuru sana Dani.
Tulikuwa na Ferris, ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam ambaye anamaliza muda wake. Chama tayari kimeshatangaza chaguzi za ngome za vijana katika mikoa yote, lakini pia chama mama kwa ujumla katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kwa ujumla wake. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Kama hujasubscribe unaendelea kumiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ki subscribe. Chochote kizuri ambacho kitakuwa kikitokea basi wewe utakuwa ndio wa kwanza kukufikia, kwa sababu kuna kikengele pia kiko hapo chini. Ukikibonyeza tu basi taarifa yoyote mpya ambayo itakayokuwa inatoka kupitia Icon TV basi itakuwa haraka, utakuwa wa kwanza pia kukufikia. Shukran sana.